Umemsikia mama? Umemsikia Amiri Jeshi Mkuu? Umemsikia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Yes, amezungumza kwa kauli nzito kabisa kama mamlaka ya mwisho. Anayezungumza hapa ni Amiri Jeshi Mkuu. Ya mama ameongea kwamba serikali na chama wamejipanga, hakuna mtu ambaye anaweza kuleta fujo. Serikali imejipanga, ya chama kimejipanga. Kwa hiyo jamani, ujumbe ndio huo, msitutishike na watu wachache ambao wana tamaa ya madaraka na wana chuki na wivu kwa wale ambao wako kwenye mamlaka. Na neno la Mungu lishatuelekeza tutii mamlaka zilizowekwa na Mungu. Kila mamlaka iliyopo imewekwa na Mungu. Hata kama wewe kwa macho yako unaona hii sio ya Mungu, ndio hivyo, neno la Mungu limeshasema. Sasa wewe kama unabishana na neno sawa, lakini tii mamlaka, na usipotii mamlaka kitakukuta kitu. Mheshimiwa Rais kashasema kabisa kwamba yeye kama amiri jeshi mkuu hawezi kukubali yeyote ambaye atathubutu. Tena akasema usithubutu, na yeyote atakayethubutu basi atakipata anachokitafuta. Na mi nataka niseme, yani wote ambao wanalalamika lalamika, ujue kuna kitu walithubutu na serikali kareact, ikaonyesha kwamba usithubutu kuharibu amani ya nchi yetu. Watu wote ambao wanalalamika sijui wako ndani, ni watu waliojaribu kuthubutu kuharibu amani ya nchi yetu, na hicho ndio kitu ambacho tunakilinda kuliko kitu kingine chochote. Hatuwezi kufanya hizi kazi, hatuwezi. Yaani hata hapa sasa hivi unaweza kukaa na unaangalia mtandao huko Tanzania, amani ikitoweka, huna huo muda, utaupata wapi? Utautoa wapi? Kwa hiyo mimi namuunga mkono rais wangu Superwoman, amiri jeshi mkuu, mwanamke wa shoka, mwanamke wa nguvu kabisa, eh? Aendelea kusimama na kusimamia nafasi ambayo Watanzania walikuamini, ya wakakupigia kura wakati upo na JPM kama mgombea mwenza, na kwa katiba yetu, baada ya kuondoka wewe umeingia madarakani, ni rais halali kikatiba. Safari hii unagombea na chama kimekupitisha na Watanzania wanajitokeza katika mikutano yako kukuunga mkono, na hakuna kilichobaki zaidi ya kuapishwa tu, maana kila kitu kinajieleza kwamba wewe ndio rais ajaye wa miaka mingine mitano. Mama, endelea kufanya kazi, endelea kuchapa kazi, na yeyote atakayethubutu kama ulivyosema kuharibu amani ya nchi yetu ashughulikiwe vizuri kabisa, kwa sababu wote hapa wanaropoka ropoka kwa sababu hawajawahi kuexperience nchi ambayo inapata machafuko, maisha yanakuwaje, especially kwa wanawake na watoto. Kwa hiyo mimi naomba kabisa wale ambao wanataka kujaribu kuchafua amani yetu, kwa kweli serikali iwashughulikie vizuri tu, iwadhibiti vizuri kwa namna yoyote ambayo inaona inafaa. Kwa hiyo jamani, unataka utaki ugomvi na serikali, utaki sijui kupata hizo changamoto, utaki, usithubutu. Ya, usithubutu. Kaa kwa kutilia, nenda kapige kura, rudi nyumbani kwako. Okay? Na hata kama huendi kupiga kura, sisi tutaenda. Angalia mikutano ya Mheshimiwa Rais, mgombea mwenza, wabunge, madiwani, angalia hao wote watu wanaokwenda. Sisi tunakwenda kutiki. Wote tunaokwenda kwenye mikutano tunakwenda kutiki. Kwa hiyo wewe kama hutaki kutiki, kaa nyumbani, tulia. Tulia, mwisho wa siku ndio hivyo kwamba chama kimeamua na wanachama wameamua, wamempa Mheshimiwa Rais Samia mitano tena. Okay? Kwa hiyo tulia, jipangeni tena wakati mwingine. Kama sasa hivi nyinyi wenyewe mmeshakubali matokeo, basi jipangeni kwa wakati mwingine. Lakini kama hamjakubali, basi tarehe 29 kapige kura. Pigia chama chako chochote, lakini sisi tumeshasema Oktoba tunatiki kwa CCM, Mama Samia na madiwani, wabunge wote. Okay? Haya jamani, Oktoba tunatiki. Oktoba tunatiki. Usithubutu, narudia tena, nasisitiza tu hapo, usithubutu. Nchi hii ina utaratibu wake. Kwa hiyo ukienda kuthubutu huko, unataka kuonyesha umwamba wako, alafu kikakukuta kitu, usianze tena kulialia. Neno la Mungu lishatuelekeza tutii mamlaka. Utaki kutii mamlaka, unataka kuthubutu, haya thubutu. Amiri Jeshi Mkuu kashasema usithubutu, usithubutu na usiwajaribu. Usijaribu serikali hata siku moja. Usijaribu serikali hata siku moja. Usicheze na mamlaka hata siku moja. Umeambiwa tiini mamlaka. Mimi hilo ndo la kwangu tu. Kanuni za Mungu ziko vizuri sana. Tii mamlaka. Huwezi kushindana na mamlaka ndugu yangu. Huwezi. Huwezi kushindana na mamlaka. Unataka kuingia, fuata prosesi zilizopo za kuingia kwenye mamlaka. Fuata. Na sio lazima mara moja ukitaka mara moja tu ndio upate. Hapana, kuna watu wako kwenye mamlaka leo wamesota sana mpaka kuja kuingia. Hao walioko leo hujui wameanzia wapi. Na wote ambao mnalialia ni kwa sababu mnatamani kuingia kwenye mamlaka, lakini hamko tayari kwenda kwenye process. Through process. Process unaingia, utakosa, utagombea, utakosa, ndio hivyo, ndio process. Kuna watu wanapata lakini wamegombea, wamekosa, wamegombea, wamekosa, mwingine anapata, anakuja, anatoka, anakaa tena, anakuja. Ndio process za kuingia kwenye mamlaka. Kila mtu anataka kuingia kwenye mamlaka. Basi kama sio kila mtu, watu wengi wanataka kuingia kwenye mamlaka. Wote wanaopiga kelele, walio wengi wao wanataka kuingia kwenye mamlaka. Wananchi wa kawaida hawana shida, ni vile tu wanaenda na upepo, wanadanganywa wao, wanaenda, wanakubali kudanganyika kirahisi. Lakini wengi wanaochochea hizi chuki, wengi ni watu wanaotaka kuingia kwenye mamlaka, na wengine walishaonja utamu wa mamlaka. Kwa hiyo sijui nisemeje, wana hangover ya mamlaka. Maana walivyokuwa kwenye mamlaka, kuna watu waliuliwa, kuna watu walitekwa, kuna watu sijui walifanyaje. Siku zote mtu ambaye atakwenda kinyume na mamlaka hawezi kubaki salama. Neno la Mungu linatuambia tutii mamlaka. Usipotii mamlaka, mamlaka zilizowekwa ni pamoja na kulinda amani yetu. Huwezi kuhatarisha amani afu uangaliwe. Kwa hiyo tii mamlaka, ndugu yangu. Hicho ndio kitu tu ninachoweza kukusaidia. Na Biblia inatuambia watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kuna mtu akasema, unukuu Biblia vizuri, nukuu vizuri. Nilivyosema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, yeye akaja kurekebisha, imeandikwa watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa so what is what? Yaani kuna tofauti gani? Kuangamia kwa kukosa maarifa, kuangamizwa kwa kukosa maarifa, it's just the same. Ni kitu hicho hicho. Angalia context, angalia dhana ya hilo neno inafundishwa nini, kanuni yake ni nini. Usiende kinyume na mamlaka. Whether unaangamizwa, unaangamia, usiende kinyume na mamlaka kwa sababu umekosa maarifa. Ukijua kwamba sitaki kwenda kinyume na mamlaka, utatii mamlaka. Ukitii mamlaka hakuna mtu atakufuata. So hii ni kwa wale watu ambao mnakwenda na upepo, ambao nilisema mnakuwa kama nyumbu. Sio nyinyi ni manyumbu, no. Nyumbu ni wale wanyama, right? Lakini wanaendaga msafara, yani mmoja akianzisha wote. So nikasema msiwe kama nyumbu. Mimi sijawaita manyumbu kweli, yani siwezi kuwaita manyumbu. Msiwe kama nyumbu. Kama niliwaita basi nitakuwa niliteleza tu. Sikuwa na maana kwamba nyinyi ni nyumbu, na maana kwamba msiwe kama wale nyumbu. So vitu jiulize, tafakari, hawa watu wanaochochea sana chuki, wao wanataka nini? Wanataka nini? Hayo maisha wanayoyasema kwamba hawa wanaishi sana kifalme, kifahari, ndio maisha ya wafalme. Hata kwenye Biblia wafalme wengi walikuwa ni wanaishi maisha ya kifahari sana, ni matajiri sana. Sasa wewe mtoto wa tajiri ni tajiri. That is normal. Hivyo vitu vipo toka enzi na enzi, enzi na enzi. Kwa hiyo mtu asikudanganye, Rais Samia sijui ana mali, si watoto wake, si wana nini. Ndio watoto wa mfalme, ndio watoto wa malkia, ndio hivyo. That is normal. Hata sisi ambao tunaamini katika ufalme wa Mungu, tunaamini kwenye kingdom. We are okay. Yani hizi mali zote za duniani ni za kwetu. You know, ukiwa uko kwenye kingdom unaishi, ndio maana tukaambiwa omba mkate wa kila siku, usihangaike wala usisumbukie kesho, kwa sababu babako kesho anaijua, Mungu wetu anajua. So tunaishi like, yani we have everything. Yani imani yetu ni kwamba tunaishi tuna kila kitu, na ndio maana hatupungukiwi chakula, hatupungukiwi. Pale ambapo kuna jambo linaibuka unahitaji, Mungu anafanya njia linapatikana, you know, hivyo. So anyway, msithubutu. Hilo tu ndio neno nataka kukazia. Msithubutu, okay? Na mkithubutu mtavuna mnachokipanda. Kwa hiyo wewe nenda kapambane na mamlaka, yakikukuta ya kukukuta, usije kulialia, umetafuta mwenyewe.